Harmonize ameendelea kuandika historia mbalimbali kupitia wimbo wake wa Single Again, wimbo ambao aliutoa mwaka wa 2023 Februari 14, ilikuwa ni siku ya wapendanao, akautoa ule wimbo I'm single. Noma sana. Historia mbalimbali zimeendelea kuandikwa na ziliandikwa pia kupitia huu wimbo wake wa Single Again, ambao kwangu mimi pia ukiniambia katika nyimbo ambazo alizozitoa tangia toke kwenye lebo ya WCB, basi Single Again naiweka kwenye tano bora, ipo humo, hata tatu bora pia inacheza humo. Single Again ni moja kati ya ngoma kali sana Harmonize ambayo alitoa na ilifanya vizuri mpaka muda huu hapa inafanya vizuri. So jambo kubwa kupitia wimbo ni kwamba umepigwa kwenye moja kati ya redio kubwa nchini Marekani, na hiyo limethibitika kupitia clip ambayo aliyoiposti moja kati ya mwanahabari pia mashuhuri kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Sky. Aliposti pale kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram akionyesha alitumiwa, kuna mtu alirecord, au sio bana, wimbo uko unapigwa and then akamtumia, and then Sky akaposti pale kwenye kurasa yake ya Instagram kuonesha kwamba Harmonize pia Marekani anasikilizwa. Unaizungumzia Power FM, redio ambayo kuna kipindi maarufu duniani kinaitwa The Breakfast Club, ambacho hii redio ndo inamiliki hiki kipindi, na hiki kipindi kimekuwa maarufu sana kutokana pia na wasanii wanaenda kujua, ni wasanii wengi. Hata pia wasanii wa Kiafrika tumeshuhudia mara nyingi wakienda pale kwenye The Breakfast Club kuhojiwa, kina Tiwa Savage, kina nani hao wengi sana. Hata juzi kati tu hapo miezi kadhaa nyuma Tubien alienda pale na kuandika historia kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kwenda kwenye ile show ya The Breakfast Club. So ni kipindi ambacho watu wengi wanakwenda pale wasanii na kufanya mahojiano, au sio? Lakini pia hiki kipindi pia hii redio ya Power FM pia ina moja kati ya mtangazaji wake anaitwa Angel Yee, ambaye ana kipindi chake kinaitwa Way Up with Yee. Kile kipindi hata juzi kati pia Diamond Platnumz alishawahi kufanyiwa mahojiano na huyu mwanadada Angel Yee. So ni redio kubwa ambayo ina ushawishi pia, na ukizungumzia Power FM pia inachuana na redio kama Hot 97 FM pia, ambayo pia inaandaa pia matamasha ya Hot 97 Summer Jam. So redio ambayo inasikika Marekani, na Gen Z wa Marekani ndio redio yao. Wakisikia tu lazima tu ukipita maeneo mida mida watu wanaiwasha redio yao kwa ajili ya kupata burudani. So hii ni kubwa kwa Harmonize, nyimbo yake kuchezwa kwenye media kubwa pale Marekani. Na tunajua wasanii mara nyingi sana wamekuwa wakililia kupata support kutoka kwa media, sio hapa Bongo, hata sio nje ya Bongo. Tunashuhudia msanii anakwambia mimi nina mradi wangu, labda nina EP yangu, nina album yangu, ama tu nimetoa tu nyimbo yangu moja, nataka nikaicheze redioni, ndio hiyo mara ya kwanza kusikika. Marioo kuna nyimbo yake moja aliitoaga, ilikuwa ni kwenye kipindi hiki hiki, ukiachilia mbali Tete, kuna nyimbo hivi sikumbuki ni nyimbo gani, sijui ilikuwa ni Dunia, sijui ilikuwa ni nyimbo gani hivi katika hizi nyimbo ambazo wametoa hapa katikati, sijui hahaha. Kuna nyimbo yake moja kipindi ambapo anatoa alitangaza kabisa kwamba muda fulani aliziorodhesha pale redio kabisa, sijui redio gani, redio gani, redio gani, akasema kwamba muda fulani nyimbo hii itapigwa hapa, yani zitazinduliwa nyimbo yangu hii redioni. Tukashuhudia kila kona redioni ile nyimbo, nahisi kama Tete, nyimbo inapigwa nini nini nini, kila kona inapigwa. So wasanii huwa wanahitaji support kubwa sana kutoka kwa maredio, ma TV pia kwa ajili ya kupush pia ngoma zao wanapozitoa. So hii Harmonize amepewa support kubwa, japokuwa wimbo umetoka mwaka 2023, lakini hii haishushi thamani ya wimbo. Huu wimbo unaishi, wimbo mkubwa, na unaweza ukadharau kwamba wimbo nimetoa mwaka 2023, sasa hivi 2025, wimbo utakuwa umeshapita, uwezo ukanipa matumaini ama uwezo ukanipa hela. Lakini wimbo ambao umetoa mwaka 2023 unaweza kukupa hela, kwa sababu watu kila siku wanausikiliza. Leo hii labda umeenda Marekani mtu anausikiliza, umeenda Indonesia mtu anausikiliza, umeenda India mtu anausikiliza. So inaweza kukupa hela, watu wakavutiwa wakasema tumuite msanii huyu aje kutupa show, japokuwa wimbo ulishatoa mwaka huu wa nyuma kabisa, mwaka 2023. So wimbo wa Harmonize kupigwa kwenye hii Power FM ni moja kati ya promo kubwa ambayo ameipata Harmonize kupitia huu wimbo wake wa Single Again, na ndo ajue kwamba huu wimbo mkubwa sana kwenye career yake ya music. Ukiachilia mbali nyimbo zingine, sijui kina Kwangwaru, sijui Mtaje, sijui nani, sijui Bedroom. Lakini hii Single Again ni moja kati ya wimbo mkubwa ambao hata unaona zilifika collab kadhaa. Ruger pia alipiga remix ya hii Single Again. So ni wimbo mkubwa ambao kwa namna moja ama nyingine Harmonize akiutilia maanani unaweza ukamletea kitu. Kwa sasa hivi Harmonize akisema aendelee kuutilia maanani hii Single Again, japokuwa ilishatoka nyuma huko miaka miwili nyuma, lakini akisema aendelee kuutilia maanani unaweza ukampa kitu. Wasanii wetu wengi sana wanaimba vizuri, lakini huwa wanafeli sana kwenye promotion. Unajua Harmonize wimbo angewekezea sana kwenye promotion ungemletea matunda mengi sana, lakini hajachelewa. Japokuwa wimbo una miaka miwili, hajachelewa. Akaendelea kuukazia hapa hapa ambapo kama nini Power FM kama wamempush kidogo hivi, basi na mwenyewe abaluzi hapo hapo, aendelee kupush tu. Hii moja kati ya ngoma ambayo huenda ikaja kubadilisha pia maisha yake, especially kwenye anga zima la kimataifa, kwa sababu anga la kimataifa bado Harmonize hajajulikana sana. Afrika pia ile sehemu hivyo, duniani huko hajajenga utawala wake kama ambao Diamond Platnumz anao. So hajachelewa kupush nyimbo yake ya Single Again. Anatakiwa aendelee tu kupush, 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 aende duniani zaidi, awalipe ma TikTokers wa Uingereza, Marekani, sijui wapi wapi huko, awalipe ma TikTokers wa dunia, ma content creator wa dunia, wapush ngoma yake hii, au sio bana? Alipe media huko kama ana uwezo huo, atafute PR mzuri ambaye anaweza akampeleka kimataifa duniani huko. Ngoma hii bado kuna kitu inamdai Harmonize. Single Again bado inamdai Harmonize. Harmonize hajatendea haki kwa 100%. So anatakiwa kupush zaidi ya hapa ambapo ngoma yake hii imefanya vizuri. Aendelee kubaluza huko. Hapo Bongo tunaelewa imefanya vizuri, si Afrika iko hivyo, na hata pia Afrika iko hivyo, lakini duniani bado watu hawajaisikia. Watu wanataka kuisikia huko duniani. Apush baba huko, apeleke mizigo, andae kibunda, unawapa kina DJ NVY, unawapa DJ wa Breakfast Club yule, unampa wana push kazi yangu hii. Anapiga redioni, anakwenda maklabu huko anapiga, tayari ngoma yako ina push. Unatoa kibunda cha maana, unaandaa kabisa kwamba hii bajeti kwa ajili ya kupush ngoma yangu ya Single Again, kwa sababu ni ngoma ambayo mpaka muda huu inaishi, ngoma ambayo haijafa, ngoma ambayo mtu yeyote ukimsikilizisha kwa mara ya kwanza atakwambia repeat, naomba uirudie tena, kwa sababu ngoma kali, ngoma ambayo watu wengi sana wameikubali. So lakini tumpe sifa Harmonize, ngoma yake imekuwa kali, na ndio maana Power FM wamepiga kwenye redio yao, kwa sababu kama ngoma isingekuwa kali basi isingepigwa. Ndio maana mara nyingi sana wasanii wetu wa kibongo nyimbo zao nyingi, nyingi hazipigwi kwenye maredio ya kimataifa kutokana na kwamba hawajakidhi vile viwango vyao vya kusema kwamba nyimbo ina ubora kiasi fulani, labda ubora tu wakati, lakini ile wanaotaka wao hamna. Na ndio maana mara nyingi hatushuhudii wasanii wetu ngoma zao zikipigwa huko mara nyingi. Hata juzi kati tu hapa Chino Kid alipostiwa na moja kati ya nyimbo yake ya Tiririka ile, alipostiwa na moja kati ya channel kuu pale South Africa. So inaonesha namna ambavyo kama msanii ukibahatika kutengeneza ngoma nzuri, kizuri kinajiuza chenyewe, hakina haja tu ya kuhadithiwa nini, chenyewe tu kitajiuza. Ukitengeneza ngoma nzuri, media yoyote duniani itaipiga, iwe Uingereza, iwe Ujerumani, iwe Belgium, iwe Afrika ya Kusini, iwe Nigeria, iwe Ghana, ngoma yako ikiwa nzuri inapigwa, kwa sababu hata sisi hapa Bongo media zetu pia zinapiga ngoma za watu wa nje huko, kwa sababu ni ngoma nzuri ambazo watu wanazikubali. Watu wanapiga ngoma za kina Rema, wanapiga ngoma sijui za kina Adekunle Gold, wanapiga ngoma sijui za kina Sabrina, wanapiga ngoma za kina Rick Ross, wanapiga ngoma za wengi wengi, kwa sababu ngoma zao kali. So hata sisi wasanii wetu wakijitahidi kutengeneza miradi mikubwa na miradi mikali, itasababisha pia na wao pia wavutiwe na wapige kwenye maredio, kwenye matelevision, kwa sababu hizo ndio sehemu ambazo watu zinakuwa ni kama sehemu za kuwatangaza wasanii. Wasanii ambao mtu anatoa project yake mpya anaipeleka kwenye TV, au aichezeni hapo video ya wimbo wangu mpya, ama anatoa audio yake ya wimbo anaipeleka radio, waichezeni hapo wimbo wangu mpya, anaipeleka kwenye Online media ipo stini hapo. So media pia zinakuza wasanii kwa namna moja ama nyingine. So congratulations to Harmonize. Hii ni Cawabe Media, Instagram, Facebook, YouTube tunabaluza at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakr Mwana Juma Juma Abu Bakri. Endelea kuenjoy.